Meya wa manispaa ya mjini Unguja Khatibu Abdulhamid Khatib amewashauri wafanyabiashara visiwani Zanzibar kuwa na nidhamu ya matumizi ya fedha za mikopo kwa kuziwekeza katika miradi ili kukuza mitaji ya biashara zao. Akizungumza kwenye mafunzo ya siku moja ya usimamizi wa fedha yaliyoandaliwa na benki ya NMB mjini Unguja na kuwashirikisha wafanyabiashara 200, Khatibu amesema usimamizi wa nidhamu ya matumizi ya fedha yatawawezesha wafanyabiashara kuboresha biashara zao na kukuza mtaji.
Tutakuwa na wafanyabiashara wengi waliofanikiwa na hatimaye uchumi wetu ndio hayo tunayosema utakuwa uchumi wa kati kwa sababu tu ya mafanikio, sababu fedha zitakuwa zinazunguka nyingi, zinaajiri na watu wengine. Hili litatusaidia sana.
Wakizungumzia mafunzo hayo, mfanyabiashara wa utalii Biabwa Abdallah Mohamed na mfanyabiashara wa huduma za elimu Amel Hassan Amel wamesema mafunzo hayo yamewajengea uwezo wa kukuza biashara zao maradufu.
Nimepata mikopo, nimefanya makuaji ya biashara yangu kama kutanua tours yangu, kama kununua gari ambazo zinasaidia katika mambo yangu ya tours.
Mimi mkopo wangu ni milioni 10. Kwa hivyo nikiangalia mwanzo shule yangu imeanza na madarasa mawili na sasa hivi nina madarasa 10, ambapo pamoja na kwamba bado ujenzi unaendelea,